Naulize swali. Tufanye kazi ama tusifanye kazi? Wangapi wanasema wananiunga kufanya kazi? Unajua nimeona kuna wakora wengi. Mnaona wakora wengi? Ati wanasema ati kwa sababu Sudi anafanya kazi, tunataka tumzuie. Ati nikae kama wale watu wengine. Mimi nauliza nyinyi watu wa Uasin Gishu. Wakati tulikuwa tunawaomba kura, hii watu hapa nyuma wanyamaza na wache upuzi. Tupigia kelele. Sikizeni. Mimi niko na maswali na munijibu kabisa ya ukweli. Wakati tulikuwa tunasunga kuomba kura, si tunasunganga tukiwa wote, tukiwa MCA, tukiwa mjumbe, tukiwa women rep, senator na governor. Si ni kweli? Mimi nawauliza, leo nikikuja Nakwei kufanya kazi kuna makosa? Nikikuja Moiben kufanya kazi kuna makosa? Nikikuja Soi kufanya makosa kuna kazi kuna makosa? Nikienda Turbo kufanya kazi kuna makosa? Nikienda Kesses kufanya kazi kuna makosa? Kuna wale wanasema ati Sudi ameshika koti moja, ati anamzungusha kufanya kazi. Mimi nataka niwaulize, hawa watu niliwaambia tufanye kazi pamoja, hawataki kwa sababu ni magoigoi. Sasa wanasema ati hata mimi nikae nisifanye kazi, ati nikitaka kwenda kazi wanatuma vijana hapo ati wapige kelele ati Sudi asifanye kazi. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Mimi nimetangaza na mimi nataka nitangaze pia hapa. Team A ni timu yangu na governor wenye wanataka kufanya kazi na mimi. Team B mwenye anataka kufanya kazi wakae kando. Si nyinyi mko? Si 2027 inakuja? Nyinyi mnakubali tufanye kazi ama tukae nyumbani? Tufanye kazi yenye unaweza. Si ndio jameni? Na ndio mimi nataka niwaombe. Mimi nataka niwaombe. Kitu kingine nataka niseme. Wakati tunaombaga kura wanasemanga kuna Mkeyo. Si wanasemanga sisi wote ni kitu moja. Wakati tunaomba kura kuna Mnandi. Si wanasemanga sisi ni kitu moja. Wakati tunaomba kura kuna Kipsigis. Sisi watu wa Kalenjin, sisi ni timu moja na sisi ni kitu moja. Kipsigis akipata shida tunasaidia yeye. Mapunja anapata shida tunasaidia yeye. Mtu hapa nyumbani akipata shida tunasaidia yeye, si ni kweli? Ama nyinyi mnasemaje? Wangapi wananiambia nifanye kazi? Niendelee na kazi? Niendelee na kazi? Asante sana. Wacha sasa niitishe mtu anaitwa Arap Kishara.